Kuna watoto ambao wako hapa, wamama walibakia. Wako wanatuuliza wamama wako wapi? Hatuna response ya kusema. Hiyo ni témoignage ya watu wa Uvira wote. Mbona mlikomboa watu wa Bunagana, mkakomboa Masisi na Rutshuru, mkakomboa Goma na territoire zingine? Nini ilisababisha Uvira mtukomboe kisha tena mtuache tukue gisi tulivyo leo?
Tunauliza, kwa nini nchi? Kwa nini ulimwengu? Kwa nini communauté internationale? Kwa nini Nations Unies? Kwa nini Amerika inatuchukia?
Si réellement balise mulitoka Uvira, munasema kama kutakuya neutre, armée neutre yenye takuya protéger Uvira, pourquoi se retirer avant l'arrivée de cette armée neutre? Kama ni Trump ndio alikamata ile mesure, mumwambie que hata yeye na mbingu atalipaka. Je dis et je vous remercie.
Yego, inshuti bakunzi rero mukurikira ibiganiro byacu, Scovia Fashion Shop, noneho kugira ngo muyibone uraturuka kuri Rwanda Revenue, hari akarenge kanditsemo Scovia Fashion Shop Muri Mike.
Muri ya nyubako ya Mike.
Ako karenge kari mu ibara ritukura. Iyo urebye hasi ibara ritukura uraribona, harimo nomero za telefone wahamagara. Ako karenge kanditsemo Scovia Fashion ugakurikire karakujyana mu iduka ngo pi.
Kuri wowe ukunda kwambara bya gisirimu ukaberwa, gana Scovia Fashion House. Muri Scovia Fashion House urahasanga amashati meza y'abagabo y'ubwoko bwose kandi ya original. Tunabafitiye amapantaro ya original kandi akomeye. Muri Scovia Fashion House tunabafitiye imyenda myiza y'abakobwa n'abadamu itandukanye. Scovia Fashion dukora mu nyubako ya Miki. Winjira ahakorera Rwanda Revenue, ugakurikira akarenge kanditseho Scovia Fashion Shop kakugeza neza aho dukorera. Kuri ubu kandi tubafitiye umwihariko w'uko dufite atelier ibadodera modeli zose mwifuza. Ku bindi bisobanuro wahamagara kuri 0794 280 443 cyangwa se 078 45 28 084. Scovia Fashion Shop, style with us.
Monsieur le coordinateur adjoint de l'AFC M23, Excellence Monsieur le vice-gouverneur chargé des questions politiques et administration à l'AFC, Excellence Monsieur le vice-gouverneur chargé de l'économie, finance et développement à l'AFC, Excellence Monsieur le ministre de la Communication, honorable sénateur, Monsieur le chef de cité, Monsieur le commandant de l'ARC ici en place, Auguste Assemblée, bonjour. Leo tuna furaha na furaha ambayo nachanga na huzuni. Furaha ambayo tuko na yo ni kuona viongozi tukiwa nao siku ya leo wakija kutuona sisi wa déplacés. Na ndio maana leo mnaona sisi tunafurahi, tunachangamuka kidogo. Na tunayo huzuni ya kujikuta hapa kama mnavyoona leo. Lakini pamoja na hiyo, wa déplacés kama mnavyotuona hapa, tunaleta shukurani kwa Mungu, kwa sababu kama mnatuona hivi gisi tulivyo ni mkono wa Mungu, na Mungu ameonekana, ameonyesha ulinzi wake. Tunarudishia Mungu shukurani na sifa zake, na tunaleta shukurani pia kwa chama chetu cha AFC M23, nyinyi ambao umekuja leo kutuona kwenye magumu ambayo tuko na yo. Na pia tunaleta shukurani kwa sababu Mmekuja kutukomboa. Mmekuja kutukomboa. Tulikuwa kwenye hasara, tulikuwa kwenye giza, tulikuwa wafu ambao wanasimama wangali wanatembea. Na sisi kama mnavyotuona hapa, tulikufa miaka mingi. Sijui, na mimi najiuliza mara kwa mara, najiuliza eti tuko wazima wala hatuko wazima. Tulikufa tangia 2017 kufikisha tarehe 10 za mwezi wa 12 mwaka wa 2025. Hizo miaka zote naweza nisamee nizungumze kwa sababu wanapenda wasikie nizungumze. Anasema niende haraka haraka ila wanapenda kusikiza. Hiyo miaka yote tulikuwa wafu. Tulikuwa wafu, tulipitia vipindi mbalimbali. Lakini kwa vipindi ambavyo tupitia, nasema karibuni sawa vile vipindi ngapi? Tulipitia vita ambavyo hatukupangilia. Tuliuawa tangia 2017, tuliporwa mali zetu, tulikamatiwa sawa vile nyama. Watu walipigwa kiholela, watu walifungwa kiholela. Hapa sasa tunaweza sema Kinshasa prison na yala ni watu wa Uvira na haut plateau ya Uvira na Fizi. Lakini hatukuwa na namna ya kufanya tu, lazima tuvumilie hali na tulivumilia. Tulikufa wengi. Hapa mnaona, ni mtanihurumia kwetu kwenye mila ya Kinyamulenge zamani, kama mtu alikuwa akilala bila ng'ombe ilikuwa saa vile laana. Lakini leo kuona mtu mwenye iko na ng'ombe unamshtuka. Ng'ombe ulitoa wapi? Imeonekana ni jambo lipya kuwa na ng'ombe. Naweza sema kama violence zote, les violences de tout genre tulizitendewa. Violence zote, vol, arrestation arbitraire à chaque moment, à tout moment, zile violence zote tulizipata. Na pale tulikuwa kati ya government ya Kinshasa, tulikuwa tukilia siku kwa siku. Tulilia tukitumikisha namna yote ya kulia. Tulianguka chini, tuliandika, tulisema kwa masemi, tulizungumza kwa namna yote, tulisema kwenye maredio localement na au niveau international, lakini hatukusikiliwa. Hakuna mtu ambaye alitusikia. Tuliendelewa kutendewa vitendo vibaya. Nikiwa haraka kidogo, kufika tarehe ya 10 mwezi wa 12 mwaka wa 2025, ilikuwa asubuhi, tukakombolewa na chama. Lakini nikirudia nyuma kidogo, ile mambo zote, zile violence zote ambazo nilizungumza tulizitendewa, lakini ilipofika mwezi ya pili le 14 ya mwaka jana, tukaanza uwawa officiellement kwenye mji wa Uvira. Tukauawa, tukapigwa, cambriolage zikawa mingi katika mji. Wale wamama kama mnavyowaona, hao mama wote ambao mnaona na wababa, mwenye hakupigwa walibeba mali, mwenye hawakuwaleve siku mbili wala siku moja, hakuna hata mtu mmoja mwenye hakugusiwa, mpaka vikafika kwangu mimi kiongozi presida Wa communauté wakanipiga mchana à 13h mbele ya institution politique, nikavunjiwa mgongo. Hiyo inamaanisha ya kwamba hakuna mtu ambaye hakutendewa kitendo kibaya. Hakuna mtu ambaye hakutendewa kitendo kibaya. Hakuna hapa, wapasteur, wamama, watoto na hata viongozi. Na tulikuwa tukilia na tulilia chama AFC, tukasema na sisi mtukomboe. Na réellement tarehe 10 tukakombolewa. Asubuhi ilikuwa neve na waza na dakika 40 na zaidi, ndio wakati waliingia Uvira, na pale tulikuwa tayari na mamaiti mbele zetu, na tulikuwa hatutoki tena mnyumba, ilikuwa situation yenyewe iko critique, lakini tukaona mkono wa Mungu, tukaona chama inaingia. Sasa nasema clairement bila kupita pembeni, tangia le 14 février 2025 hakuna mtu ambaye alikuwa aliishi Uvira Mnyamulenge mwenye alilala apate usingizi. Hakuna mtu kabila ingine mwenye alipata usingizi kwa sababu ya masasi ilikuwa nalia kila usiku, inaanza 19h mpaka asubuhi. Na siku hamkusikia risasi, watu wanajiuliza mbona marahaba leo hakuna risasi? Contrairement na wengine, wakati wanasikia risasi wanauliza ni nini inakuwa, lakini sisi wakati hatukusikia risasi ilikuwa ni problem, mbona risasi marahaba ikulia? Sasa ni devoir, il fallait chaque fois décrépitement mu maquartier zote. Tukaishi kwenye hali sawa na ile maisha ikakuwa ni maisha une vie quotidienne. Ilipofika le 10, tangia le même jour, hapa tuko na Wafulero, tuko na Wavira wenyewe tulikuwa nao hapa, najua watazungumza nyuma yangu. Tukapata usingizi, tukaanza na sisi kulala mnyumba, unasikia huko bien. Tukaanza kulala bila kuambiliwa. Ewana hapa kwa fulani wanatake, kwa fulani wanatake, kwa fulani wanatake. Watu wanajiuliza kumbe Uvira nayo watu wanaweza lala bila risasi, inawezekana? Watu wakashangaa, watu wote wakasema hapana, hata mambo yote, hata kama makazi hazijaonekana, lakini tuko na usingizi, tushapata usingizi, tuko calme. Hiyo ni témoignage ya watu wa Uvira wote sans distinction. Kila mtu alitémoigner hiyo habari, usingizi, tukapata usingizi. Hawa watu ambao mnaona hapa mbele zangu, waheshimiwa, walipata usingizi tu tangia le 10 décembre mpaka le 16 janvier, c'est-à-dire mwezi na siku 6. Hiyo usingizi tulipata, jambo ambalo lilitisha, ambalo lilitetemesha watu wote, tukajikuta kwenye hali ambayo na sisi hatuwezi jicontrôler. Le 16 kuona tangazo ambalo linaanguka, ambalo litetemesha watu wote wa Uvira kusema kwamba retrait ya AFC M23. Sijui niwaambie nini. Kila mtu, kila mama aliuliza, kila mtoto aliuliza, kila nani aliuliza, hii mambo ni kweli? Na mimi nilikuwa nikiwadanganya sio kweli, kwa sababu kuambia ni kweli ilikuwa ni haya kwangu, lakini réalité ilikuwa réalité. Na hiyo hiyo le 16, baada ya kuona communication ya chama maquartier, watu walianza fanya vikundi vikundi na kuvéhiculer ma message de haine, kusema muda inafika, muda inafika. Cha kwanza tutafêter bonne année ya mara pili, na tena wale watu wenye hatutakaki wale Wanyarwanda hatupendi tena kuwaona hapa. Message hizo zitutisha sana, na magroupe zilionekana vikundi vikundi kwenye makata tofauti, Tukasema hii mambo ni mambo ya kushangaza. Tukakumbuka, tukafanya rappel kwa mambo ambayo tuliyapitia tangia mwezi ya pili le 14 2025 kufikisha le 10 Décembre, tukafanya rappel. Mimi niliitisha wakaaji wote wa baba wa mama wakakuja, nikawaambia ile muda tena ya kuikala na wazalendo na FARDC wale wenyewe walikuwa wanatutendea vile vitendo vyote inafika, tuongee basi kama tutavumilia tena ile hali. Wamama walisema hatuwezi tena vumilia hali, kwa sababu mkartie fulani washasema hivi, kartie fulani washasema hivi, maneno ya kutisha. Tulisema hivi, acha tuangalie gisi wanasema kwetu, kama mtoni na inajaa, lazima kwanza uipatie njia ipite, baadaye utarudia kwenye utakaa. Niliongea nao ilikuwa saa 10 karibuni 17, jambo ambalo lishangaza, na tulikuwa na habari ya kwamba wa polisi watatoka kwenye muji na dimanche le 18 na 0 kufikisha sasa asubuhi ya dimanche avant 8h masasi ilikuwa ilishaingia mwingine. Hatukujua watu wanatokea wapi wa kupiga masasi, na tulikuwa tunajua kama wako ndani, wanajeshi wako ndani. Gisi watu walitoka, gisi mnaona watu ambao wanalingana hivi, watoto hawako hapa, ni Mungu. Na ndio maana nilisema Mungu asifiwe. Watu niliwapea message ndogo tu, lakini 8h walikuwa wote wametoka. Mimi nimebakia, nikasema sitatoka Uvira kama watu wote hawayatoka. Wakati niko kwenye upango, niliona mama moja akija akaniambia, tafuta fasi ya kuwekea gari na uangalie namna gani ya kujificha. Nilikuja kutoka gari quelques mètres, walishaanza bomoa nyumba yangu, ndio walianzia hako. Inamaanisha kwamba hapa tunaanzia kwa kiongozi na nyumba zingine zitaisha. Ici avec moi, j'ai déjà enregistré plus de 55 maisons zenye ziko écrasées. Écrasées. Mtu na muprive droit zake muda wa mwaka wote afanye kazi, na baada ya hiyo yote urudie tena ubomole nyumba na hata nyumba ishe. Toutes les églises détruites, kuanzia kutoatire mpaka fondation. Veuillez croire, Excellence Monsieur le coordinateur, kwenye wavoisin wanabeba hata karo moja. Karo zenye ziko zinabandikiwa wanazibeba, hapana zenye zinabandikiwa sawa isima wanaibandula wanabeba. Mambo ya kushangaza. Tunajiuliza ni mambo gani? Mbona hakuna mtu mwenyewe alipora voisin wala kumwambia mbaya? Heureusement tulikuwa na honorable Muhi Vanjo huyu, tulikuwa naye Uvira wakati waliingia. Hakuna mtu mwenyewe aliambiaka mwingine wala mbiskile wala mwambie mambo mabaya, ijapokuwa tulikuwa kwenye giza mbele, lakini hakuna mtu mwenyewe alirudishia mwingine habari mbaya. Lakini kuona nyumba zote zetu, hakuna nyumba leo tunabakia nayo Uvira hata moja, hata moja. Ma église, je dis bien, même des églises en étage écrasées définitivement. Tunalia wa ndugu zetu ambao mimi nilipokuja nyuma nilifika Mulongwe nikaona watu ambao wanabakia wako wanakamata gari, nikaona wako wanapanda Déjà nilikuwa najua kama wako wanatuwinda watukamate. Nilipotoka kidogo waliwakamata, mpaka hivi wako arrêtés ku bureau na wengine hatujui mahali walipo mpaka sasa hivi. Kuna watoto ambao wako hapa, wamama walibakia, wako wanatuuliza wamama wako wapi? Hatuna réponse ya kusema. Nikiingia kwenye story ndefu inaweza kuwa vibaya, acha niévoluer, lakini ndiyo mambo ambayo iliwaleta, lazima msikie. Hapa mnaona watu walifika hapa, walikuwa wanajitoa manyumba, masasi iko juu. Mnawaona hakuna kitu walikuja nacho. Tulikuwa na wazia wavoisins wataweka vitu, wataweka manyumba, kumbe tunaishi na wanyama. Hapa tuko kumaécoles, ijapokuwa tulikuwa watu ambao wanaishi manyumba ya kifahari. Kwa leo tunaanza iga maisha mapya. Watu wako hivi, tuko Kamanyola, hatujui hata maavenues hata maquartiers, tunachanganyikiwa. Sasa bila kukawia, nitauliza maswala na tutawatuma. Nitauliza swala mbili, swala moja mbili, kisha tutawatuma message moja, na baadaye ndaingia kuma recommandation sawa vile tatu. Swala moja ambayo nauliza mgeni mkubwa aliyekuwa hapa coordinator, na pembeni yake nikiona wagavana wawili na kuume kwake kukiwa ministre wa communication. Waheshimiwa, sisi tunauliza kama vile wadéplacés, mbona mlikomboa watu wa Bunagana ça fait déjà 4 ans, mkakomboa Masisi na Rutshuru, mkakomboa Goma na territoires zingine, mkakomboa Bukavu na Kalehe hata Mwenga, mkakomboa Kamanyola, na wale watu wako na amani. Nini ilisababisha Uvira mtukomboe kisha tena mtuache tukue gisi tulivyo leo na mali zetu ziishe? Nini ilisababisha sisi kufanyiwa vitendo sawa na hivi? Mtuambie, wamama wajue ni sababu gani, wababa wajue ni sababu gani, watoto wetu wajue ni sababu gani. Hiyo ni swala moja tu. Kisha napenda nitumane viongozi ambao mko hapa na watangazaji wa habari, napenda niwatumane, hata kama nazungumzaka na nyinyi mara mingi, na jana nilizungumza na nyinyi mara mingi. Mimi napenda niwatumane hivi, mtuulizie communauté internationale pamoja na Amerika, mtuulizie nao hivi, eske Wanyamulenge hawako viumbe sawasawa na viumbe vingine? Sababu gani maisha ya Wanyamulenge wanaiconsidérer sawa vile maisha ya wanyama? D'ailleurs hata chini ya wanyama, kwa sababu wanyama wako protégés kwenye maparcs na wanazungukwa na wasoda ili wasipigwe masasi. Lakini kwa sababu gani Wanyamulenge kilio yao haisikilikane? Ni kwa sababu tuliumbwa na shetani? Hatukuumbwa na Mungu? Eske Wanyamulenge hawavu yake damu sawa ya wengine? Pourquoi tunaweza uawa miaka yote ya maisha? Naweza kuambia kuanzia Mibunda ilibomolewa, Minembwe ilibomolewa, Bijombo ilibomolewa, Rurambo ilibomolewa, Na wote wanajaa kwenye makempi ya refugee. Uvira ambayo ilikuwa inabakia inabomolewa ndiyo ya mwisho. Tutakuwa sisi wageni wa nani? Wala tujitie fasi moya sisi wote, kisha tuitike tukufie siku moya tuishi. Njoo inaweza tupatia amani. Njoo inaweza tupatia amani olie kuwa na tuua wawili wawili, watatu, wanne, watano, wa sita. Mtulizie hiyo communauté internationale na Amerika. Ni nini tulifanya ili tukue tutubu? Mbona wako wana intervenir manchi zingine wanafanya ma intervention rapide, lakini sisi kwenye Wanyamulenge kwenye tuko tunalia, lakini hatusikiliki, hatusikia hata kamwe, hata kidogo. Sasa jambo ambalo napenda nimalize nalo mbele niingie kwa recommendation. Uvira, kama kuna watu ambao hawajafika bado Uvira, ni naweza sema ni bifurcation. Ni bifurcation. Nipandishe. Bifurcation ambayo inatukutanisha na Bibogobogo, inatukutanisha na njia ya kupanda Bijombo na njia ya kwenda Rurambo, ni njia ya kutukutanisha nafasi zingine. Sadirike kutoka kwetu pale njia zote zinafungika. Kuna kuwa tena blocage, hakuna tena dawa itapatikana Bijombo, hakuna dawa itapatikana Minembwe, hakuna dawa itapatikana Mikalati, fasi yote deja kuna kuwa blocage, rupture totale. Recommandation yetu tukiwa wafupi, ya kwanza tunaomba chama, hatutaomba aide humanitaire, tunaomba mturudishe Uvira. Tunaomba mturudishe Uvira, turudie kwenye maparcele zetu. Juu sitasema turudie kwenye manyumba zetu. Mtu atakuwa anatia bâche na mtatusaidia bâche, kila mtu bâche yenye atakuwa anaweka kwenye parcelle yake. Mmetujisikie tuko Uvira. Hiyo ndiyo recommandation yetu, na tunajua kama mtafanya hivyo, na ndilo jambo ambalo litatufurahisha. Nyuma ya hili jambo hatuone jambo lingine ambalo linaweza tufariji. Asante.
Kwa jina la Furaha Chantale Muhizi, ni mama mmoja wa wamama ambao wamekimbia kutoka Uvira. Nina maneno mane na nitaongea haraka. Neno la kwanza ni kushukuru Mungu aliyetulinda kuona tungali hai na tunafika hapa salama. Na tunashukuru tena kila mtu yeyote amefanya changizo, contribution ya kila mtu yeyote ambayo mimi sijui wala ninamjua, ili sisi tufike hapa. Haikukuwa rahisi kwa sababu tulikuwa tumezungukwa na adui, lakini kama tuko hapa ni neema ya Mungu. Neno la pili, ninapenda niwaambie hatari ambao tumekumbana nao sisi Wanyamulenge. Sitasema mengi, mheshimiwa alishasema, lakini wamama wa Wanyamulenge tumelia sana. Visu vimepita tumboni zetu, uzao wetu umekufa kama inzi. Miaka ambayo mimi siwezi ihesabia, tukilia mioyo yetu inasononeka, machozi yetu yamedondoka siku kwa siku. Cha pili, mali yetu imeisha. Mali ambayo inaonekana kwa macho na mali ambayo haionekani kwa macho. Mifugo yetu, pesa zetu, nyumba zetu, miji, le village, vijiji vyetu kuanzia Nganja, Milimba, Hata kama tunaleta historia ya karibu, lakini Nanganja na Milimba ilikuwa ni mahali ambao Wanyamulenge walikuwa wanaishi, lakini kwa sasa inaanza kuwa sawa ni historia ambayo hatuikumbuki tena, kwa sababu nous avons des histoires récentes. Tangu hapo Minembwe, Mibunda, Bijombo, Rurambo na sasa mpaka Uvira. Hapo tulikuwa tunahesabia labda ni kwa sababu wa baba zetu walikuwa wanajenga wanaenda Kamlima wanajenga, tukawazia labda tukitoka Bijombo tunashuka Uvira tukijenga pamoja na watu wengine na makomunote zingine, labda hiyo itasaidia, hawataenda wanaangalia nyumba ya Mnyamulenge ni ya wapi, nyumba ya Mnyamulenge ni ya wapi, nyumba ya Mnyamulenge ni ya wapi. Lakini mshangao na cha kushangaza, imaginez-vous, Uvira ni mahali siwezi jua effectif, siwezi jua nombre ya manyumba ziko Muvira, nombre ya makomunote zenye ziko Muvira, lakini toujours la même communauté poursuivie. Mpaka na mtu anayo sura kama yetu kwa leo iko muhatari. Jana niliona wanatuma ujumbe ya kwamba kuko wamama wawili ambao wamefariki. Kosa ni kwa sababu wanafanana na sisi. Sisi ni viumbe gani ili ulimwengu mzima utuone kama sisi si watu wa kawaida? Tunashangaa sana. Tumekimbizwa sawa wanyama. Wamama tumebeba mizigo mizito, tumebeba watoto migongoni, tumekimbizwa usiku kama vile mchana. Mbele AFC iingie Muvira, hatukukuwa na haki ya kuchuruza sawasawa na wengine. Hata wamama wanafanya biashara vidogo vya kutembeza maziwa hata sokoni, walikuwa wanakutana mama wanamnyang'anya 5 litre ya maziwa, maji ya kusukula vyombo vyake na pesa kidogo ambazo amechuruza. Tusiseme wachuruzi wa baba wa hali ya juu, lakini mama ambayo anajitahidi ili abakie nchini kwetu na apashe kulisha jamaa lake kwa biashara kidogo, wanampora, wanamnyang'anya, wanamtupia maneno mabaya. Kuko wamama ambao wamepigwa, tuna wamama ambao wana majeraha kwa mili yao. Mama wajane ambao wanalea watoto wao bila waume wamenyanyaswa na kupora mali zao. Siwezi sema majina, lakini hata mkitaka majina zao mtazipata. Neno la tatu ninapenda niulize. Kabla niulize, nilisema tumekumbwa na matatizo tangia mwezi ya pili mpaka mwezi ya 12. Kwa neema tukaona chama cha AFC kinaingia Muvira, hata kama haikukuwa rahisi na damu imemwagika, lakini tulipata amani, tukaanza sinzia. Mara hiyo zile ndoto za mbaya mbaya, ulikuwa unalala unasinzia 6h du matin ungali mu usingizi. Tulikuwa tulishaanza churuza hata kama hali haikukuwa rahisi, banke zimefungiwa, lakini kwa yale madogo tulikuwa nayo tulikuwa tayari tulishaanza kufanya kazi zetu. Wamama wakajiaranje wakakuja tafuta biashara vyao sana sana maziwa mu Plaine de la Ruzizi. Tukaanza ishi maisha ya wanadamu wengine. Mshangao, tukaona kumitandao wanaandika eti AFC itoke Muvira. Tulitetemeka, ninawaambia wababa wakuu viongozi, tulitetemeka.
Tulishindwa kupiga chakula na kupatia watoto. Tunajiuliza tutakuwa wageni wa nani tena? Tutaenda wapi? Maisha yetu itakuwa maisha gani? Tunataka rudia mwa ile maisha ambayo tulikuwa emo avant que AFC ingie Muvira. Tukaona si vizuri waume zetu wauawe, si vizuri tukataziwe kwenda kushota maji. Hatukukuwa na haki ya kushota maji sawasawa na wengine. Kuna wamoja wetu ambao wamepigiwa kumabomba eti waende shota maji ya Rwanda. Imaginez-vous, tu vis à Uvira, on te dit d'aller puiser de l'eau au Rwanda. Utaweza? Utatia mai ya bugali yenye unatoa Rwanda na unaishi Uvira? Jibu ni hapana. Mbele ukogeshe mtoto uende shota Rwanda, ukuye kogesha mtoto Uvira. Lakini tukavumilia, tukasema nchi ni yetu, tutabaki kwetu. Tulipoona AFC inajiretirer, tukasema hatuwezi tena kungoja damu imwangike na turudilie maisha mabaya. Sasa tunauliza, kwa nini nchi? Kwa nini ulimwengu? Kwa nini communauté internationale? Kwa nini Nations Unies? Kwa nini Amerika inatuchukia?
Neno yetu ya kwanza nilipenda kulia pamoja na ndugu zetu wenyewe, tunalia machozi kwa kukimbia retrait ya AFC M23. Ya kwanza nilipenda kuwainformea ya kwamba sisi, mimi gisi munaniona hapa, nilikuwa élu 3 mandats mu ville ya Uvira, nikakuwa breveté 3 fois comme meilleur président élu wa ba jeune suite ya macapacité. Mais ilifika moment yenye na mu réunion ya conseil ya sécurité ya ville ya Uvira, je n'avais plus droit d'y participer. Nilikuwa assistant wa plusieurs universités de la place pale Uvira. Kwenda ku auditoire unakutana mtu anakuya na bunduki mu auditoire. On n'avait plus moyen d'enseigner. Trois, tulishituka moment moya nafika yenye tuligeuka kuwa ba victime. Bazalendo baliniwinda, nikafanya 8 mois mie président mwenye nilikuwa nabatumikia na bafanyia kazi zote zenye zinafaa na zenye hazifai pour l'intérêt ya ville ya Uvira, mais bakaniswata mara kenda kunipiga masasi. Mwezi wa sita nilitoka Uvira, nilikimbia, nilipita Burundi, nilienda Tanzania mpaka nikajikuta nakuwa Goma. Sa AFC likamata Uvira, nikasema acha na mie mimi napata pumziko, nende nirudie kwenye jamaa iko. Tulifika Uvira, tulipokelewa vizuri sawa mtoto wa Uvira. Mais sa tulisikia AFC M23 banatoa décision ya kusema baende. Nilipata maappels bakiniambia weye nyama yako tutaikula na rowe. J'ai même des messages. Nikajiuliza ile mazuri yote yenye tulikuwa tunafanya kama président wa jeune, malgré mon appartenance ethnique, tulikuwa na macompétence na maqualité zenye zilifalia ni macommunauté zote de la ville. Alors question yangu, pourquoi communauté internationale? Manake natuona shie bote hapa tuko manyama, hatuna macapacités, hatuna akili, hatuna damu sawa bengine, hatuwezi falia inchi kushinda bengine. Pourquoi banatufanyia vya hivi? Manyumba zetu zilikuwa détruites, tous les biens emportés. Kuko ba mingi hapa, kuko ba agents de l'État benye sai walikuwa naishi juu ya salaire, ils vont vivre comment? Hapa hawajui churuza, hawajui fanya ingine kazi. Na kwa mwisho nilipenda kulomba na kubainformer officiellement, si réellement balise mulitoka Uvira, munasema kama kutakuya neutre, armée neutre yenye takuya protéger Uvira, pourquoi mulijiretirer avant ile armée neutre haiyafika? Pourquoi se retirer avant l'arrivée de cette armée neutre? Deux, hii message kama ni Trump ndio alikamata ile mesure, mumwambie que hata yeye na mbingu atalipaka. Kuna watu, kuna mama umoya mwenye baliua na majiwe na garçon Isaac wa, Jacques wa Kabindula, parce que tu aliparticipaka ku marche Alikamata mégaphone iko na mobiliser, tunafurahi gisi AFC likuya ilikia tulibérer, tunakuwa na amani. Balimuua na majiwe murute mwami. Mama umwe anafundisha ku masomo ya STI, ni maîtresse, anafundisha makabila zote, banamuua paske tu anafanana Banyamulenge, na ile masomo banasema ni ya banani? Ni ya Banyamulenge. Alikufa. Sasa kama kweli bale balirudia juu ya amani, na kama kweli aba batu hivi yenye tuko tunasoma ma réseaux sociaux, aba batu balikimbia Bongo, balienda gisi bako wanasema ngase balienda Rwanda au banaenda junga kwa M23, pourquoi balidétruire manyumba zabo? Ini question yenye il faut kujiposer et analyser ça avec réalisme. Pourquoi manyumba za Banyamulenge zote zilibomolewa? Bange bakuta bange baacha bazima? Habange baacha. Basi ninye viongozi tunabalomba, batoto wetu banatabakia ba maibobo, hakuna masomo za mzuri hapa, na kama ziko tutatoa mamwaye ya kubasomesha wapi? Shie benye tulikuwa ba agent de l'État na matricule batakata, tunabalomba avec réalisme, avec un cœur ouvert, mutusaidie, muturudishe Uvira. Njo atouts zetu zote ziko pale. J'ai dit et je vous remercie.